Uhali gani mwanafamilia wa Michezo Online TV? Sasa kama kawaida yetu huwa tunakuletea update za michezo ambazo zinahusisha football kwa ujumla. Sasa nimekusogezea moja ya takwimu ambazo zinaonyesha ni timu gani bora hadi kufikia sasa baada ya michezo kadhaa ya ligi kuu kuchezwa. Na tunaweza kusema kwamba timu nyingi msimu huu wa ligi kuu zimekuwa bora zaidi, lakini katika hizo bora lazima tumtafute ambaye ni bora zaidi katika timu zote au vilabu vyote, ambaye anakuwa na probability kubwa ya kujipatia ushindi wa kutwaa kombe la ligi kuu, ambayo tunaweza kusema tukampredict, ambaye tunaweza kusema kwa asilimia kubwa sana anaweza akachukua hiyo ndoo. Sasa moja ya klabu ambayo tunaweza kusema kwamba ina probability kubwa ya kuchukua ndoo au ya kutoa ndoo ya ligi kuu, basi tunaweza kusema kwamba kwa Yanga tunaweza kumpa percentage kubwa. Hii haina doubt, yani tunaweza kusema kwamba no doubt, na hiki ni kutokana na kile ambacho Young Africans amekionyesha hadi kufikia sasa. Na tunaweza kusema ni kwa nini Yanga tunampa nafasi kubwa ya kutoa ligi kuu, yani kutoa kombe. Hii si kwamba tu tume naniliu, lakini ni kutokana na takwimu ambazo Young Africans walizonazo hadi kufikia sasa. Na nikikusogezea takwimu ambazo Young Africans ambazo zinaifanya Yanga kuwa na probability kubwa sana ya kutoa ndoo au kutoa ubingwa wa ligi kuu msimu huu. Nikikusogezea takwimu tu chache hadi kufikia sasa katika timu zote ambazo zimeshacheza tayari katika kwenye ligi yetu ya NBC Premier League, Young Africans ndio timu pekee hadi kufikia sasa haijaruhusu goli lolote lile msimu huu, yani kwenye kufungwa haijaruhusu kufungwa goli la aina yote. Na ikumbukwe kwamba Young Africans wamecheza mechi 4, na katika mechi 4 goli zilizofungwa kwa ujumla ni goli 8. Imagine mechi 4 goli 8, and then goli za kufungwa ni 0, hajafungwa goli hata moja. That's why tunaweza kusema kwamba Young Africans kuna uwezekano mkubwa sana wa kutoa ndoo, na ni kutokana na ubora wao ambao wanao hivi sasa na takwimu ambazo wanazidi kuzionyesha katika kila mechi ambayo wanaicheza, na inaonyesha dhahiri kabisa Young Africans kuna uwezekano mkubwa sana wa kutoa ndoo ya ligi kuu msimu huu, na ni kutokana na takwimu zao, na endapo mwendelezo utakuwa.